Watabibu wa shughuli za tiba asili ikiwemo maustazi wanaosomea watu na waganga wa kienyeji wametakiwa kufuata taratibu zilizowekwa katika utibabu wao ili kutambulika kisheria na kuepukana na matatizo yanayoweza kuepukika. Kaimu Mrajisi Baraza la Tiba Asili na Dawa Mbadala Mohamed Mshenga amesema ni vyema kwa watibabu hao kuwa na sehemu maalum ya kufanyia shughuli zao na kuacha kufanya kiholela, kwani kuna baadhi yao hujitokeza kufanya dawa na kukiuka taratibu.
Tuna wadau ambao kwanza, kwa mfano clinic, tunasajili clinic za tiba asili, lakini vile vile tuna clinic za tiba mbadala tunasajili, lakini tunasajili watabibu ama waganga wa jadi wa tiba asili wale wanaosomea vile vile, lakini vile vile tunasajili maduka ya dawa asili, tunasajili wasaidizi wa tabibu vile vile, lakini tunasajili vile vile na maghala ya tiba asili. Kwa hiyo mpaka sasa tokea kuanzishwa kwa baraza mwaka 2008 hadi leo tuna takriban idadi ya clinic za tiba asili ambazo zimesajiliwa 45 ambazo hizi tumezisajili, lakini pia tuna clinic za tiba mbadala 5 ambazo tumezisajili. Tuna idadi ya maduka ya dawa asili 187, tumesajili vile vile waganga hawa wapatao 498 mpaka sasa, lakini pia tuna wasaidizi waganga 169, tumesajili ghala vile vile maghala mawili ya tiba asili, kuja moja na huku. Hii ni idadi ya jumla kwa Zanzibar, Unguja na Pemba. Hiyo ndo status ama ule mchanganuo wa vituo na idadi yao ambao sisi tumewasajili na tumewafikia hadi sasa. Lakini pia kupitia hizi kaguzi tumekuwa tukibaini mambo mbalimbali, kwa sababu kama tunavyojua umuhimu wa kuwakagua wadau wetu ni mkubwa sana, kwa sababu wengi wa wadau wetu ambao tunawasajili ni wadau ambao taaluma yao ni ya urithi kama lilivyo tiba asili. Kwa hiyo wingi wao kwamba hii taaluma hawajapita katika vyuo, kwamba mtu kachukua pengine ana diploma ya traditional medicines au ana degree na kuendelea. Ni wadau tu ambao taaluma yao wamerithi. Tunao ambao tumewasajili kwa vigezo vya taaluma, lakini sio wengi. Kwa hiyo kupitia hizi kaguzi ambazo sisi tunawakagua wao, tunapata kuwaelekeza namna na njia nzuri ya wao kuweza kujiweka vizuri katika ule kuweza kuwa weledi katika majukumu yao. Vipi dawa asili zihifadhiwe, miongozo ya kimaadili ya kitabibu inatakiwa iwe katika kufanya zile shughuli zao kwa mujibu wa sheria. Na huwezi kupata kibali kama hujakaguliwa. Na wakati tukikagua, kwa sababu vibali tunavyovitoa kwa mtu mara viko vya sampuli tatu. Kuna ile leseni ya yeye kuweza kufanya shughuli yake, tunampa kina rangi tofauti na nyingine. Hichi kinakuwa kina kama kina rangi ya pinki. Halafu vile vile kuna kibali cha jengo ama premises, kama ni duka, clinic au hicho kituo chako cha utabibu ambacho kina rangi ya manjano, naita premises. Pale ambapo unafanyia kazi ndipo ambapo tunakusajili. Lakini pia tuna business permit ya kuweza kukuruhusu wewe kufanya ile shughuli ambacho kina rangi ya blue bahari hivi ambayo haijakolea. Kwa hiyo hivi ni aina tofauti tofauti. Kwa tunapofika pale, tunachojiridhisha cha kwanza, je, ile sehemu inakidhi kwa utoaji huduma? Kama ni duka, je, hilo duka pengine limekidhi? Pana feni? Unaona? Au pengine lile duka shelf zake zikoje? Hakikisha dawa haziwekwi chini. Yani lina mandhari gani? Kama ni sehemu ya clinic, tunahakikisha chumba cha mtabibu kiko wapi, dawa zinahifadhiwa wapi, vyoo vipi hali yake. Kwa hiyo kuna vigezo, kizimia moto ni vitu ambavyo tunaangalia kwa umakini sana, ili tukimpa mtu ruhusa isiwe sababu ya pale ambapo yeye alitegemea kutibiwa akaondoka na matatizo mengine. Naweza nikasema bado hatujaufikia ile status ambayo tunahitaji, lakini ni wazi kwamba kila mtu anajua sasa hivi kwamba tiba asili mtu lazima awe na kibali ndio. Kwa hiyo huko mwanzo ilikuwa tunachukulia tu kwamba basi mtu anaita taaluma, anasaidia watu, ana nini. Lakini sasa hivi kama baraza tumeamua kujitoa vile vile kwenda hata katika maeneo ambayo Ni ngumu kikawaida wale watu wake kuja. Kwa mfano kama katika maeneo ya visiwa, tumekuwa tukijitoa tukaenda visiwani kama Tumbatu na maeneo mengine, tukitoa hii taaluma ya tiba asili, na watu wamekuwa wakituelewa na wanakuja kujisajili. Kwa hiyo sisi kupitia na nyinyi waandishi wa habari mmekuwa wadau wakubwa katika kuieneza hii taaluma ya tiba asili, ili kila mtu ambaye anafanya hii shughuli katika eneo lolote ambalo yupo, mradi yupo nchini, basi aweze kupata sheria na miongozo ya tiba asili. Tumekuwa na hizi kaguzi za kushtukiza kwenye maeneo mbalimbali, kwenye maeneo ya misikiti. Kipindi cha nyuma hapo kidogo, mwezi mmoja nyuma, tulikwenda katika misikiti, baadhi ya misikiti, kwa mfano msikiti wa Mwana Kwerekwe tuliwakamata pale watu si chini ya watu 4 ambao walikuwa wakijihusisha na uuzaji wa dawa asili kiholela, ambao hatukuwasajili, hatukunini, na tukawapeleka kituo cha polisi Kwerekwe na kesi yao inaendelea. Lakini vile vile kulikuwa kuna watu ambao wanauza pengine dawa asili kwenye maeneo ya masoko, kama tuliwahi kusikia hivi karibuni, kuna wengine walikuwa wanaranda na nyoka, walikuwa wanaranda na nini, pia nao tumewakamata, tumewaripoti katika vituo vya polisi Malindi pale. Kwa hiyo zipo kesi na zinaendelea, na wengine wanapigwa faini, lakini lengo ni sisi baada ya wao kuwakamata, kikubwa zaidi ambacho tunakifanya ni kuwaelimisha, sababu wale ni wadau wetu. Kwa hiyo tunawaelimisha, tunatumia hii fursa ya wao kuwapa taaluma vipi wataweza kufanya zile shughuli zao bila ya kubughudhiwa kwa nafasi kabisa katika nchi yao. Lengo la baraza si kuwabana. Serikali imeleta hichi chombo kuweza kusimamia zile shughuli, lakini si kuwabana kwamba wao wasiweze kutekeleza yale majukumu yao.
Aidha, ametoa wito kwa wananchi kujiridhisha pale wanapoenda kwa watabibu kwa kufuatilia vibali vyao ili kunusuru afya zao, kwani wapo baadhi yao hawana nia njema na huibuka kutengeneza dawa ambazo hazina viwango na si salama kwa afya za wananchi.
Wananchi kwanza, napenda kuwashauri wasiitike hivyo katika kuziharibu, na tumie neno kuziharibu afya zao, kwa sababu tunaposema kitu dawa, dawa maana yake dawa kama dawa ni sumu, haijalishi hiyo dawa ikawa ni ya kemikali ama hiyo dawa ni ya asili, kwa sababu kuna watu wana itikadi kwamba maadamu dawa ni ya asili kwa hiyo haiwezi kudhuru. No, dawa yoyote ile kama hujaifata, kama hujaitumia kwa mujibu wa maelekezo, hiyo itakuwa ni sumu kwako, kwa sababu dawa ni dawa. Kwa hiyo dawa unapoitumia lazima uifate zile miongozo na taratibu zake. Ukiambiwa hii mara moja, maana mara moja, wewe kila mara mbili itakuwa ni sumu. Ushaona? Ingawa kwa mwingine anaweza kaambiwa yeye mara tatu, lakini kila kimoja manake kama dawa manake lazima ifate zile taratibu zake. Kwa hiyo na dawa ina njia zake, ina uhifadhi wake. Kwa hiyo unapoikuta dawa kwa mfano ipo chini, inapigwa na jua, inakamata mavumbi, halafu dawa ile ile wewe ndo unaambiwa hii bwana ndo tumia. Hii haiwezi kuwa. Ushaona, dawa lazima ihifadhiwe sehemu nzuri. Kwa ndio maana mtu anaponunua dawa katika sehemu ambayo imehifadhiwa vizuri, lakini anapajua nimeinunua wapi, inakuwa ni rahisi kwetu hata inapomletea matatizo ile dawa sisi kuifuatilia, tukajua kwamba kainunua sehemu fulani. Lakini leo umemkuta mtu pengine kauza dawa darajani, kesho imekuletea matatizo, utamkamatia wapi yule? Waganga ama wote kwa ujumla wao wanaosomea wanao nini, kwamba wao wanafanya shughuli za tiba. Maadamu ni tiba, basi maana yake lazima wafuate ile miongozo ya kitiba ambayo ipo chini ya Wizara ya Afya kupitia Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Kwa hiyo ni wajibu kwao kuja kufuata taratibu, wala sio kichaka tuseme kwamba kila mtu ambaye anafanya hizi tiba. Kawaida sisi asilimia kubwa Zanzibar ni Waislamu. Kwa hiyo mtu unapomtajia kwamba hii ni dawa ya kisunna, kwa hiyo inakuwa ndo kushamkamata manake, jambo ambalo sivyo, kwamba mtu sawa sunna, lakini sunna manake ni kitu ambacho tayari ni safi, kiko tohara, shanifahamu eh? Ni kitu ambacho hakina shaka yoyote katika ile ithibati yake, ndo kitu sunna manake.
Sasa mtu unamkutia na anakupa dawa, baada ya muda anaitoa kwenye mavumbi, anaenda. Sasa mtu ukimuuliza, je, sasa hii kunipa dawa nalitoa hapo kwenye mavumbi, kunipa dawa baada ya siku mbili na niharisha, hii ndo sunna? Yaani ni swali la kawaida tu mtu kumuuliza yule ambaye anakupa kile kitu. Mie kunipa hili dawa ambalo umelitengeneza hivi linapigwa na jua leo hapa, kesho pale, kesho pale, hii ndo sunna? Kwa hiyo kila mtu tunatoa wito kuja kila ambaye anafanya hizi shughuli kwanza awe na sehemu maalum ya yeye kufanyia hizi shughuli, asiwe anafanya kiholela. Lakini vile vile tunatoa wito sisi ambao tunakwenda kupata ile tiba, basi tujiridhishe angalau kwanza kwa kumtaka yule ambaye anatufanyia kibali chake. Wewe utakapojua jina lake na namba yake alosajiliwa, chochote kitakachotokea, hata akikutapeli huyu, ni rahisi kuja kwenye baraza tukaweza kumtrace tukamjua ni mtu fulani yuko maeneo fulani na tutampata vipi. Lakini sisi tunapokuwa kwamba ni rahisi yani kuziuza hizi afya zetu, basi majuto ndo tunasema ni ndo mjukuu, manake mwisho wa siku itabidi sie tujute, kwa sababu ni wewe mwenyewe ambaye utahasirika kwa afya yako. Kwa hiyo tusiwe rahisi kihivyo wananchi katika kuziuza afya zetu. Kila mtu afya yake ndo rasilimali yake.